Naitwa Rogatus Hussein Mativila, ni naibu katibu mkuu ninayeshughulikia miundombinu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Leo nimekuja kutembelea mradi wetu wa ujenzi wa barabara ya kutoka Sawala kwenda Iyegeya yenye urefu wa kilomita 10.4 ambayo ni majaribio ya teknolojia za kisasa za kujenga barabara kwa kutumia chemical inayoitwa EcoRoads, ambamo humo ndani anasema ina vimeng'enyo vinavyoitwa Ecozyme. Teknolojia hiyo tunaijaribu ili itusaidie katika barabara zingine nchini kuhakikisha kwamba tunajenga kwa gharama ndogo na kwa kiasi kikubwa na ziweze kudumu kwa muda mrefu. Sasa kwa hiyo teknolojia ambayo tumepata kutoka nchi za nje tuliamua kuitestia katika barabara hii. Kwa hiyo leo nimekuja nitembelee nione kinachoendelea. Ujenzi unaendelea na teknolojia hiyo inatumika. Hiyo chemical inatumika kama ya kuboresha material iliyopo ili iwe imara zaidi. Na hii inakuwa inapandisha, kwa hii chemical inayotumika hapa inapandisha uimara wa material kwa mara 4 na zaidi ya mara 4. Kwa mfano sisi huwa tunapima tunasema grade, kama huu udongo ni grade 15. Viwango hivyo vya 15 wenyewe ukichanganya na hiyo chemical inaipandisha mara 4, inaenda mpaka 60 au zaidi mpaka 80. Na hiyo chemical ndio inatumika hapa, lakini huu mradi tutauangalia sasa mpaka tutakavyokamilisha namna ambavyo hii chemical itakuwa imeongeza ubora zaidi kuliko materials zingine ambazo huwa tunazitumia katika kuboresha udongo, kama vile kuchukua simenti kuchanganya na udongo au chokaa na material nyingine au lami, na ziko chemical nyingine. Kwa hiyo EcoRoads ndio inatumika hapa, na nimekuta hapa kazi zinaendelea. Na ukiangalia hapa wameshachanganya tayari, unapopaona hapa unadhani unaona huu imara imechanganya na hiyo enzyme, ambapo hapa kilichobaki sasa ni kuja kuweka lami. Tunasema surface dressing. Inawekwa lami ya moto, juu yake zinawekwa kokoto, zinashindiliwa na itakuwa ni double surface dressing. Ikitangulia hiyo ya kwanza, baada ya siku kadhaa imetembelewa tembelewa ya kwanza na magari, zimejishindilia kokoto kwenye lami, itakuja layer nyingine ya pili. Kwa hiyo hapa kilichobaki hapa ni kusafisha vizuri na kuja kuprime, inapigwa kama rangi fulani ya lami nyingine inapuliziwa, alafu itaanza hiyo kazi. Mradi umechelewa kwa kiasi, umechelewa sasa hivi uko kwenye asilimia 80. Ulitakiwa ukamilike mwezi wa 5, lakini kwa sasa baada ya kurekebisha programu ya kazi utakamilika mwezi wa 8. Nimesisitiza kwa mkandarasi, amenihakikishia kwamba atafanya kazi usiku na mchana ili akamilishe mwezi huo wa 8, kwa sababu anasema sehemu kubwa ameshaweka hiyo chemical na ameshashindilia. Kilichobaki sasa ni kuhakikisha kwamba na prime anaweka hii lami ambayo ni surface dressing. Amenihakikishia kwamba mwezi wa 8 atakuwa amekamilisha, na amechelewa kwa sababu ya mvua ambazo zilinyesha sana huku, kwa hiyo na hii chemical yenyewe haitaki mvua nyingi. Kwa hiyo mimi ambacho nimesisitiza hapa na ambacho naendelea kuelekeza kwa TARURA ambao wanasimamia kupitia kampuni yetu ya usimamizi ya TARURA ambayo inaitwa TRECO, kuhakikisha kwamba mkandarasi anafanya kazi hizi kwa ubora. Kikubwa ambacho sisi ubora, na nimewauliza wana test vipi, wameeleza ambavyo wao wana test, lakini nimeelekeza pia kwamba katika hizi material ambazo wanazichanganya hapa na hii chemical wahakikishe kwamba wanazichukua tena na kwenda kufanya test nyingine ambayo inaitwa soaking method kwa ajili ya kuangalia CBR, maana wamekuwa wakichukua ambayo imeshachanganywa hapa na kwenda kuitest. Kwa hiyo nimewaambia kwamba wahakikishe kwamba ubora wakati wa processing pamoja na materials zinazotumika hapa kuchanganya na kutest vinafanyika inavyotakiwa. Sisi tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuamua kutoa fedha. Ametoa fedha nyingi tu hapa, ni karibu bilioni 9 kujenga barabara hii ambayo hii inatumika sana kusafirisha mazao mbalimbali ya biashara. Kama mnavyoona kuna mbao huku, kuna miti, kuna mazao mbalimbali na kuna wananchi wengi tu wanaoishi huku ambao wamekuwa wakisafiri kwa shida, lakini hii itawasaidia kwenye kusafiri, kusafirisha mazao ya biashara, mazao ya chakula na pia katika mambo mengine ya kijamii na kijamii na ya kisosho kwa ujumla, kiuchumi na kijamii. Wanatembeleana, anaenda wapi, anapita kwenye barabara nzuri, anaweza kupita na gari yake ndogo akaingia nayo huku. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja, kwa kukubali teknolojia tuitesti na kutoa fedha hizo za kutesti teknolojia hii, na ikishapita tutaitumia mahala pengine. Cha msingi tunahakikisha kwamba process zinazotumika hapa ziwe za uhakika, ili tusije tukaikosea alafu tukaikataa hii teknolojia Au tukaikubali kumbe sio, huko kwingine ikafeli. Kwa hiyo hayo nimeelekeza wenzangu wa TARURA na mkandarasi na pamoja na mtaalamu wa Ecozyme ambaye huyu hapa mwenzetu anatoka Kenya, amekuja mtaalamu kabisa kutoka nje ya nchi. Sio Mtanzania, huyu ni Mkenya, amekuja anasimamia hiyo. Tumemuuliza masuala mbalimbali kuhusu hiyo chemical, ametuhakikishia kwamba iko vizuri, na sisi tunasema tutaendelea kutest, tutaangalia, tutaendelea kuona inavyokwenda, lakini ninachosisitizwa pia huu mradi ukamilike haraka ili hata hiyo testing tunayofanya, haya majaribio tuweze kuanza kuyatumia mara pengine mapema.